Karibu pita ndani Airtel na 5G. Airtel, wewe ni mwananchi wala sio mpita njia. Hisa zako na hisa za Watanzania zinakwenda kujenga wimbo mzuri ambao unakwenda kuimbwa na watoto wetu na wajukuu zetu, virembwe na vining'ina. Naomba tupige makofi mengi kwa Airtel Tanzania. Airtel ndiyo kampuni ya simu pekee ambayo imetengeneza ajira zaidi ya 300,000. Piga makofi.
Airtel Tanzania to provide affordable, reliable, and quality broadband services to support the ever-expanding data consumption in the country. The regulatory environment and licensing framework enabled Airtel Tanzania to be the landing provider for 2Africa Sea Cable. We are certain the project is key for Tanzania, since it cements your vision of opening the country as a region for digital connectivity to other landlocked countries. The cable expands our sea capacity from 16 terabytes per second to 180 terabytes per second using the most advanced technology. The 2Africa submarine cable will bring in high data capacity, enhance resilience and redundancy in the ICT ecosystem.
The launch of 5G will usher in great technological advances, and we commit to bringing in the best of international practices from our very vast experience of being one of the world's largest in 5G deployment. We also bring in state-of-the-art devices and terminals to consume these superior 5G services. Also, through the licensing framework, Airtel Tanzania secured its license amendment to allow the landing of the 2Africa Sea Cable, and we commend you for that again. 2Africa Submarine Cable is one of the largest submarine cable in the world, interconnecting Europe, Africa, the Middle East, with 46 landings in 33 countries. We are the landing partners in 5 of those 33 countries. The 2Africa cable has a length of more than 45,000 kilometers. I believe it's the longest in the world. With your continued support, Your Excellency, we intend to make Tanzania a destination for digital investments. We see an opportunity to bring Tanzania closer to the world and bring the world closer to Tanzania.
Mkongo wa 2Africa una kasi ya 180 terabyte per second, mara 11.25 zaidi ya kile tulichonacho. Utasaidia katika jitihada za kushusha gharama za mawasiliano nchini, lakini pia ni fursa kubwa ya kuvutia uwekezaji wa makampuni makubwa duniani, ambapo pamoja na kukuza uchumi wetu itatoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Uwepo wa miundombinu hii utawezesha huduma za internet kuimarika pamoja na huduma hizo kutolewa kwa bei nafuu. Nchi nzima tutaweka free wifi kwenye mwendo kasi. Safi kabisa. Tulizoea kuyaona haya duniani, yamekuja Tanzania.
No, sisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunashukuru kwa sababu moja ya kazi yetu kubwa sisi hapa ni kufundisha, lakini kazi yetu kubwa nyingine hapa ni kuwafundisha vijana pamoja na wahadhiri hapa kufanya kazi za innovation. Na kwa kweli katika kufanikisha hilo tunategemea sana maendeleo ya teknolojia ya kisasa ya habari ambayo kwanza mkongo ule unaopitia baharini unatusaidia kutuunganisha kwenye ile the super information highway ya dunia, lakini 5G ndio hasa muwezeshaji. Kwa sisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa lugha ya Kiingereza tunasema we are excited. Hongera sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante.
Nani kiboko? Mama Samia kiboko yao. Anafanya mengi, kila mtu anayaona. Anafanya mengi, kila mtu anayaona. Ati nani kiboko? Mama Samia kiboko yao. Na nani kiboko? Mama Samia kiboko yao. Anatenda mengi, kila mtu anayaona.
Niwapongeze Airtel Tanzania kwa kuwa wabunifu na kuweza kuwekeza kwenye teknolojia ya juu ya 5G pamoja na mradi huu mkubwa. Bila shaka kuzinduliwa kwa mradi huu kutaleta mapinduzi makubwa kwenye sekta yetu ya mawasiliano nchini. Nimpongeze msajili wa hazina Kwa kuisimamia vyema kampuni hii ya Airtel ambayo serikali inamiliki asilimia 49 ya hisa. Kwenu nyote niseme hongereni sana. Serikali inaendelea na jitihada za kukuza matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa lengo la kujenga uchumi jumuishi wa kidigitali, yani digital inclusive economy, na kuboresha maisha ya wananchi wetu mijini na vijijini. Ndio maana tumeweka msingi imara kwenye TEHAMA na mifumo ya mawasiliano kisera, kisheria, kitaasisi na kiudhibiti. Mifumo hii imerahisisha sana utoaji wa huduma mbalimbali, ikiwemo utunzaji taarifa muhimu, ukusanyaji maduhuli ya serikali, kutuma na kupokea fedha na taarifa, biashara za mitandao na kadhalika. Nina uhakika uzinduzi wa teknolojia hii ya 5G utaimarisha zaidi huduma hizi.